Then Bahati ana pledge kitu ameona Mike Sonko amepledge. Sasa yeye pia analeta rasa zake zenye zinakaa jini. Anasema yeye pia anaongeza kitu. Aliona Ruto anapeana, anadhani kupeana pesa ni rahisi. My friend, kutoa 1 million sio kitu rahisi. Bahati alijua akitoa tu 1 million, yeye ameisha.
Na Bahati akicheza mimi naenda kumchanganya huyu Diana. Juu mimi Diana na mimi tuliko rika moja.
Hiyo ndio
Wewe kama upatia Harambee Stars pesa, tutakutusi mpaka dakika ya mwisho. Wewe
Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Bahati. Bahati lazima anafaa apigwe nyundo. Bahati unafaa upigwe nyundo. Kwanza, kitu ya kwanza, Bahati wewe umeoleka wewe.
Apigwe nyundo juu ya nini ndugu yangu?
Hakuna venye utasimama kwa media useme Kenya ikishinda ndatoa milioni 1 wa players waende wakawane. Mkiwa na huyo mwanamke mwenye amekuoa. Alafu unakuja unawaambia wakishashinda hutaki kutoa pesa. Ndio maana hata jana hawakumchagua, hakukuwa represented pale. So hakukuja kuperform jana.
Represented kivipi?
Kwa sababu gani? Alidanganya Wakenya. Unajua wakati unaongea hivi kitu, Wakenya sisi wote watu tunapenda ball. Tunakuanga tunaangalia. Alafu Bahati mwenyewe anakuja anatuambia, "Oh, mimi nitatoa milioni 1 kama Kenya itashinda." Na Kenya tukaenda tukashinda game. Ndio huyu Bahati anakataa kutoa milioni 1 yenye alipromise. Na kitu ya kwanza mimi nataka kuambia Bahati. Bahati, tafuta bibi uoe, wacha ujinga kuweka una mwanamke mwenye amekushinda umri.
Shikia hapo. Mr. Engineer, una yapi ya kusema?
umejua mimi hata mimi nastuka sana kama mimi engineer, ati Bahati alisema mzuri sana na bibi yake. Kama wameweka mbele ya media ati watakuja kutoa 1 million Harambee Stars ikifunga ikishinda. Hiyo game ilikuwa huko nyuma. So saa hii Bahati sasa imeanza kuleta propaganda ati mara anawekea Mariga, si mara Mariga amefanya nini? Bahati, wewe nataka nikwambie.
Lakini alisema alikuwa na birthday ya mtoto ndugu yangu.
Birthday ya mtoto gani? Huwezi sema kitu ambayo unajua huwezi fanya. Wewe tunajua huna pesa. Wacha kucheza na wachezaji wa Kenya. Hao wa Kenya hawakuwa wanapiga mpira juu ya pesa. Hao wa Kenya walikuwa wana represent sisi kama wa Kenya because hiyo ni Harambee Stars ambayo ni ya Kenya. Wewe hiyo kora ambayo umeolewa na bibi, bibi anakulea, kila kitu unapewa, magari ni ya bibi, nyumba ni ya bibi, alafu unakuja kutusi sisi hapa. Wewe ni mjinga sana. Hiyo pesa hiyo yako hiyo, tunakuja kushika na hiyo pesa yako upatie wachezaji. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kuchezea wa Kenya hapa. Ati unakuja kuchezea wachezaji mpira. Hiyo ni uchungu sana. Kama wewe unaweza promise watu wa mpira ati unatoa 1 million. So umeanza kuleta kipindi, kila kitu ni media media. Wewe ni mjinga sana. Tunataka ndio mimi huyu bibi yako ambaye amekuoa. Fukuza huyo mjinga aende ukambani. Aende lime. Aende lime waende kwa hiyo jua ambaye alikuwa anakaa. Ni kafupi kama nyundo. Hiyo ni mjinga sana. Lazima ukisema kitu lazima upeleke. Eh?
Lakini Bahati alikuwa amepromise wa Kenya.
Yeah.
Bahati alikuwa amepromise Harambee Stars ikishinda atapeana. Hakusema ni deni ndugu yangu. Oria, una yapi ya kusema?
Ndugu yangu, unajua most of ladies wanashikanga mimba wakiwa kwa adolescence. Sasa Bahati baada ya kwa adolescence, unasikia? Ule mzee ameoa, ana run, anakimbia na kichwa yake sana. Unajua kuna ule mchezaji mwenye alishaweka hiyo pesa Bahati alishaweka kwa budget. Then kumbapu ana pledge kitu hawezi peana. Hii ndio maana hata Raila alimnyima ticket. Watu kama hao wanazongoza nani? Unajua Bahati anapenda media sana na bibi yake. Ngalianga vitu baika ya bibi yake. Huyo ni mtu amekoma akili. Sasa hao watu tunataka pesa yenye alipledge kwa wasanii, kwa nani, kwa wachezaji wetu Harambee Stars. Hao watu walionyesha effort, walicheza. Then Bahati ana pledge kitu ameona Mike Sonko amepledge. Sasa yeye pia analeta rasa zake zenye zinakaa jini. Anasema yeye pia anaongeza kitu. Aliona Ruto anapeana, anadhani kupeana pesa ni rahisi. My friend, kutoa 1 million sio kitu rahisi. Bahati alijua akitoa tu 1 million, yeye ameisha. Angalia ule msanii alisign. Kama msanii tu mdogo tu alishinda Bahati kumanage. Sasa Bahati anaweza manage kutoa 1 million. Hakuna kujigamba mingi na kuna pesa.
Unajua Bahati?
Utoto ako nayo baada ya kwa adolescence. Bahati yako kwa adolescence.
Hata bibi yake amwachilie.
Na ule mama ni mkubwa wa Bahati. Sasa unajua Bahati hata fikichangi mahali ule mama anataka, ndio maana akili imeruka.
Ate? Afi?
Bahati afikichangi mahali ule mama anataka.
Bahati ameoa shosho.
Ndio maana ule mama amefanya nini? Ndio maana akili ya Bahati haifanyi kazi.
Wanjala?
Unajua Bahati, kitu ya kwanza mimi nataka kuambia Bahati. Bahati hana pesa. Alikuwa anategemea aende afanye kazi.
Bahati anaishi maisha kubwa ndugu yangu, maisha kubwa ndugu yangu.
My friend, heri niishi hapa ghetto lakini nalipa rent.
Ha?
Si rende yenye mwanamke mwingine, mwanamke ameenda kuuza sambusa ama kupeana sambusa yake ndio akuje wewe ukae maisha yenye iko sawa.
Bahati ako na bet company ndugu yangu.
My friend, hiyo ni kampuni ya huyu mwanamke wake huyu mwenye amemuoa.
Ni investor.
Unajua wewe kitu ya kwanza hujui Bahati ameoleka. Bahati kitu ya kwanza ameoleka. Na ile kitu Bahati ako nayo ni utoto na ujinga mingi. Bahati unajua Diana alimchukua sababu ya ujinga yake. Wewe umewahi ona wewe saa hivi venye uko hivi?
Watoto wake wanakujiwa.
Unachukua suruali ya bibi yako unavaa kwa kichwa ati una dance hivi na unaweka media. Mnaanza kudance. Unaweka watoto wako wako hapo, unachukua paika ya bibi yako, unavaa. Kuna ka stocking kingine kana kujanga hivi, kanatoka huku juu, kanashika matiti.
Inaitwa Bikini.
Bahati
Inaitwa kathon, kathon.
Kathong.
Kathon.
ana matako, amevaa hiyo kitu, matako inakaa kama nyungu. Nyungu ingine yenye imepondwa pondwa. Ndio Bahati anakuja nayo kwa media. Ati my wife anabeba bibi yake kwa media wakiwa uchi. Huyu ni mtu kumbafu. Na Bahati tunataka kuambia hivi. Leo tunajua umelelewa hapa Mathare.
Serikali inafaa kumpiga tax.
Tumelelewa na Bahati hapa Mathare. Na Bahati ile kitu ako nayo, Diana kumchukua na pesa ya mchezaji wetu ule anacheza nje, ndio wanakula na Bahati saa hii. Na tunataka kuambia hivi Bahati, wewe Bahati, kitu ya kwanza, enda ushike huku chini uone kama umetosha. Na Bahati akicheza mimi naenda kumchanganya huyu Diana. Juu mimi Diana na mimi tuliko rika moja.
Hiyo ndio sasa rika ya huyu sasa.
Diana na mimi ndio rika moja.
Bado ni nani ni shosho?
Bahati ni mtoto.
Mtoto.
Juu Bahati sasa kuna 31 years. Diana kuna 37 years. Mimi pia naelekea sasa niko naelekea 40.
50.
Dana kwa 60, wewe pia hujui 50.
Diana ko 50.
Diana sasa huyo ndio rika yangu.
Diana ko 50.
Wewe Diana unaharibu mtoto. Unajua mtoto ukiona uji ya mtu mzima akili yake inachanganyikiwa.
Akili yako inaruka.
So unamaanisha?
Sasa Bahati anaona uji ya mtu mzima ndio maana akili yake inachanganyikiwa.
Ni sawa engineer.
Umejua shida hii shosho ambayo alioa Bahati. Hii shosho hii. Hii shosho ninaweka Bahati inakuwa confused. Mimi nataka niambie huyo shosho, huyo Diana. Diana, wewe tunakujua ulioa mwanaume ambaye ni kidogo, si rika yako. Wewe unaweka Bahati anakuwa confused na maisha. Bahati akiona 1 million anaona kama uko na 10 million yako, aliplay ile kitu ambayo hajui. Mimi nataka nikwambie wewe shosho. Tunajua Bahati ni 30 years old. Tunajua wewe, tunajua siku umezaliwa, mimi kama najua wewe ni uko na miaka 50. Wacha kulala na mtoto yako. Usiwe Bahati. Wachana Bahati apumzike polepole, atafute rika yake aoe. Bahati wewe kunywisha hapa ghetto walikuwa wanaishi. Wacha kukaa na shosho, utakufa mapema. Wewe umekuwa confused na maisha, ndio maana una pledge vitu ambavyo hujui. Wewe tunataka kukwambia, wewe kama upatia Harambee Stars pesa, tutakutusi mpaka dakika ya mwisho. Wewe ni mjinga sana. Thank you very much.
So tukimaliza Oria.
Ndugu zangu Rafson, mimi chenye nataka kuambia mayouth wenzangu, usioe mtu amekuzidi miaka. Unasikia? The moment unazoea una marry mtu mwenye amekuzidi miaka, wakati anatoa nguo, wewe unaona tu vitu zako.
Shosho.
Unaona tu ma miracle. So Bahati aliingia kwa maji yenye hawezi toka. So mimi nataka kuambia Bahati tukimalizia. Bahati, jua Wakenya wanakuanga njaa. Wakati unakuja kwa media, kwa TikTok unaonyesha watu wenye mko na pesa, those are gibberish. Pure balderdash, nonsensical. Anafaa kufunguka akili na ajue ni nini. Kwanza William Samoei Ruto, huyu jamaa apigwe tax mingi sana. Apigwe tax, hawezi pledge kitu yenye hawezi peana. Watu wachezaji walicheza vizuri, wakaonyesha ya kwamba bendera yetu ya Kenya imepepea juu.
Kunyola mkono mkono ao namalile.
Then ng'ombe hii yenye hata iko na matako imeangalia Northeastern, anakuja ana pledge vitu hawezi peana. Na huyo bibi yake kila saa eti anapigiwa simu kila saa, kumbe ni vitu kuna TikTok. Nataka kuambia Bahati, hiyo pesa lazima upeane. Unajua Bahati kuna watoto wanatoshana na yeye. Sasa ndio maana akili yake inafikiria tu kama watoto yake. Anafaa kupeana pesa yenye alipledge kwa wachezaji wetu, ama Ruto ampige tax mingi hadi akuwe maskini.
Shukrani sana Mr. Oria.
Asante.